Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako bora kabisa pendwa cha Gari Lako, kipindi ambacho kitakusaidia kujua gari lako vizuri, na kama unataka kununua utapata maarifa zaidi. Leo uko na mtangazaji wako Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Sasa leo niko na gari moja hivi ambayo tumekuwa tunaiona kila siku, alafu kama tuielewi hivi. Lakini ni gari moja kali sana SUV kutoka kampuni kubwa kabisa ya Toyota, na hii sio nyingine ni Toyota Land Cruiser Prado J120 au Prado Diamond. Sasa Prado ni jina la Kijapani linalomaanisha Toyota Land Cruiser Prado. Hii ni SUV ya four wheel drive ambayo inatengenezwa na kampuni ya Toyota. Prado ilianza kutengenezwa mwaka 1984. Ilikuja kuireplace SUV ambayo ilikuwa tayari iko sokoni ikiwa na code MLJ71G. Hii ni SUV ambayo ilikuwepo, ilikuwa ni kubwa, imezoea kuitwa kama Land Cruiser Wagon. Ilikuwa ina miss some features. Toyota wakaamua okay, ngoja tuingize SUV nyingine ambayo ni ndogo na comfortable kwenye lineup ya Land Cruiser. Sasa generation ya kwanza Toyota Land Cruiser Prado ilianza mwaka 1990 hadi 1996 ikiwa na code name J70. Hii ilikuwa ina share chassis kabisa na Land Cruiser Wagon LJ71G, lakini ilipoingia sokoni ilikuwa popular sana, waliipenda sana watu. Na kwenye masoko mengine Toyota alikuwa bado anaendelea kumarket ile Land Cruiser Wagon J70. Lakini generation ya pili Land Cruiser Prado ilianza mwaka 1996 hadi 2002. Hapa ikawa na code name J90. Sasa hii ilifanya mabadiliko makubwa sana kuanzia body, muonekano, taa, interior technology, wakatumia front suspension ambazo ni double wishbone independent Nyuma ambazo ni very very comfortable. Generation ya tatu ikaanza 2002 mpaka 2009 ikiwa na code name J120. Sasa hii walifanya kidogo some revision na kuongeza engine ambazo zina nguvu zaidi. Generation ya nne ilikuja mwaka 2009 hadi mpaka leo ikiwa na code name J150. Lakini kuanzia 2015 16 hapo walifanya some revision, wakaipa name J151 ambayo ilikuwa na engine kama 1GD and so on. Sasa Prado imekuwa inafanya vizuri sana sokoni kwa sababu ni gari ambayo iko comfortable, ina engine ambazo zina nguvu, hata ulaji wake wa mafuta, baadhi ya engine zinatumia mafuta vizuri sana, na imekuwa ina majina tofauti tofauti. Kwa mfano Marekani inajulikana kama Lexus GX, au sio bwana? Ukienda Ulaya, Europe inajulikana kama LC Land Cruiser tu unakuta LC 90, LC 120, lakini Japan na Taiwan inajulikana kama Toyota Prado. Sasa hii ni SUV ambayo imefanya vizuri sana sokoni na natamani leo tujifunze kuhusu hii SUV. Kumekuwa na maneno mengi sana mtaani, maana Prado zinachomoka tairi, Prado haziko stable, Prado siku zinajikata mtama. Huo sio ukweli. Leo mwisho wa maneno ya vijiweni. Chukua popcorn, chukua juice, tujifunze. Karibu sana.
Sasa ukiangalia side profile ya Toyota Land Cruiser J120 au Prado Diamond, actually side profile yake ina muonekano mzuri. Utagundua ground clearance ni kubwa, karibia inchi 8.6, alafu urefu wake kabisa ni inchi 189. Hata wheelbase ya hapo ni kama inchi 109 hivi. Kwa hiyo actually Toyota Crown ina wheelbase kubwa na ndefu kuliko Prado, lakini pia inakuja na rim size 17 na tairi yake ni pana sana, width yake ni kama inchi 265. Kwa hiyo ni tairi pana, sio mchezo. Na nakushauri hizi gari acha tu tairi ambayo ni stock, kwa sababu ni hizi gari ni nzito na hii nyama kubwa inakusaidia hasa off-roading. Lakini ukiangalia door handles pia kuna chrome hapa, alafu kuna hii kama carbon fiber huyu ameweka, hii ni aftermarket. Lakini pia inakuja na sunshade kwa ajili ya kuzuia jua na mvua isiingie kama umeshusha kioo. Hizi ni very expensive, hakikisha unazipigia tu rebate. Ukipata zile za Thailand hazikai sana, zinaungua na jua. Lakini kuna hii step side kwa ajili ya kupanda hii gari. Unajua hizi gari bwana tunapanda. Sasa wewe unasema gari unapanda wakati unatumbukia, au sio bwana? Lakini vile vile inakuja na side mirrors ambazo ni kubwa. Haina winkers kama gari nyingine tulizoea, ila ina side indicators hapa pembeni. Kwa hiyo generally muonekano wa pembeni wa Land Cruiser Prado J120 ina muonekano mzuri sana. Yaani unyama ni mwingi, ina muonekano mzuri. Kuna ambazo zinakuja na roof rails lakini hii haina, kwa ajili kama unataka kuweka mizigo, unataka kuweka bicycle au rooftop box unaweza ukafanya. Hebu tuangalie muonekano wa nyuma sasa. Well, muonekano wa nyuma wa Prado J120, Prado Diamond, nothing fancy, lakini ina muonekano mzuri. Sasa mimi napendaga sana hizi taa za nyuma hizi, kama macho fulani hivi, afu zimezungushiwa chrome. Unyama mwingi sana. Hii ni label TX. Tukija kujifanya next kipindi utafanya J150, utaelewa hizi trim TX, TXL, TZJ, TZG inamaanisha nini. Lakini kuna nembo hapo ya Toyota, afu kuna chrome hapa, au sio bwana? Unyama ni mwingi sana, kioo ni kikubwa. Sasa hebu tuangalie boot space. Kwanza huu mlango unafunguka kwa pembeni. Hii sio vizuri sana kama uko kwenye foleni unapakia vitu. Kwa nini usingeweka kufunguka ile juu na chini? Lakini boot space ya Land Cruiser J120 sio mbaya. Boot space inatosha kabisa, kila kitu kiko vizuri kabisa. Lakini utagundua hii gari ni 7 seat, seat zake zinanyanyuka kulala pembeni. Sasa hii inapunguza nafasi ya boot kwa ajili ya mizigo. Ningependa hiyo seat zingekuwa zinanyanyuka kutoka chini. Kwa hiyo J150 zinanyanyuka hivyo, lakini hapa zinanyanyuka pembeni, which is boot space hapa ni nzuri kabisa. Lakini kuna ambazo zinakujaga na rear spoiler, lakini haina, kwa hiyo ina kama indicator tu. Sasa kuna Prado ambazo unakuta hapa nyuma kuna tairi ya nyuma. Ukiona hizi Prado zina tairi ya nyuma mara nyingi ni diesel. Umenielewa eh? Na inakuwa ina tairi ya nyuma kwa ajili ya kuadd nafasi kwa ajili ya reserve tank. Kwa hiyo zile zinakuwa kwa ajili ya soko la Australia na South Africa. Ukiona ya diesel ambayo ina tairi ya nyuma mara nyingi inakuwa ni kwa ajili ya soko la UK. Wanaweka tairi ya nyuma ili kuweka tank ya reserve zaidi, ni kwa sababu zile zinakuwa kwa ajili ya masafa na kwa ajili ya kwenda polini, unahitaji karibia lita 140, lita 150 za mafuta. Kwa muonekano wa nyuma so far I can say so good. Hebu tuangalie mbele. Karibu. Sasa ukiangalia muonekano wa mbele wa Prado Diamond au Prado J120, muonekano wako ni simple. Nilichokipenda ina design ambayo ni simple hapo mbele, kama hii grill unakuta ina some chrome, alafu ina Toyota hapa. Ni grill nzuri sana kutoka kwenye Prado Mchaga. Hii kweli ni improvement. Hata taa zake pia ni nzuri na zina halogen lights hapa, ziko vizuri sana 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 sana. Fog light, hata ukiangalia ground clearance hapa ni kubwa. Nilisema mwanzoni ina ground clearance ya inchi 8.6. Kwa hiyo hii gari unaweza ukaenda nayo sehemu yoyote na usikwame. Well, muonekano wa mbele naweza nikasema kama ni kwa max na upo max ya 50, nothing interesting hivyo, lakini it is reasonable. Sasa hebu tuangalie machaguo ya engine.
yanayokuja kwenye Prado J120. Actually hii generation ilikuwa very complicated kwa sababu kuanzia mwaka 2002 ilivyoingia hii gari, Toyota walitumia engine nyingi. Sasa Prado Diamond ina machaguo mengi ya engine na yako very complicated. Nataka utulize akili yako nisikilize vizuri sana kama unataka kununua hii gari. Hii gari kuanzia mwaka 2002 ilivyoingia mpaka 2004 ilikuja na machaguo ya engine za petroli 3RZ. Hii engine waliichukua kwenye Prado Mchaga, lakini walifanya revision kidogo. Kama tuliokuwa nao hii ni 2003 ni 3RZ C 2700 4 cylinder ikiwa na gear 4 automatic. Nimeona revision hapa. Kwa mfano mimi na uzoefu sana wa Prado Mchaga ya 3RZ, lakini nimeona kuna utofauti wa air clean yake hapa ni tofauti, kuna some pipe hapa ni tofauti. Nime notice pia ukiendesha hii gari iko very smooth. Engine ya pili ya petroli ilikuwa ni 5VZ V6 CF3400. Hiyo nayo inakuwa ina nguvu kubwa kidogo, ni V6, lakini it is not engine ambayo ina teknolojia kubwa sana. Lakini upande wa diesel kuanzia 2002 2004 ilikuwa kuna engine mbili. Ilikuwa unaweza kupata engine moja ambayo ilikuwa ni 1KZ TE, hii ikiwa na horsepower 95 au cc 3000 ya diesel, au unaweza ukapata 5L. 5L ni cc 3000 nayo ilikuwa inatumika sana sana kwenye zile Prado kwa ajili ya Umoja wa Mataifa, mashirika ambayo yanaenda remote areas. Unajua 5L bwana, hiyo engine ni ngumu sana. Unaweza kuweka hata maji ukatembea. Lakini kuanzia 2004 mpaka kuendelea, Toyota walifanya mabadiliko, waka replace 3RZ na engine mpya kabisa ya petroli CF2700 4 cylinder ikiwa na code name 2TR. Sasa 2TR ni nzuri kwa sababu inakuja na VVTi, inakuja na system nzuri sana, au sio bwana? Alafu ile 5VZ wakaireplace na engine inaitwa 1GR V6 CC 4000. Sasa hii engine ilikuwa ina nguvu vibaya mno, inakimbia, na hii ilikuja na gia 5 automatic au gia 6 manual. Sasa upande wa diesel kuanzia mwaka 2005, 2006 sorry, mwezi wa 11 wakaweka injini mpya kabisa. Hii injini unapoitaja bwana inabidi urukeruke kidogo. Hii bwana ni 1KD FTV. Injini ni bora sana ya diesel. Ikiwa na horsepower 170 na torque ni 410. Inamwaga moto, sio mchezo. Hii injini 2007 ilichukua tuzo tatu za best performance engine Australia na USA. Kwa hiyo ni injini nzuri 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 sana sana. Na kama unataka Prado unaweza kuchagua, nakwambia tuchukua 1KD FTV diesel au chukua 1GR CF4. Sasa upande wa maintenance hizi gari bwana ni very easy to maintain. Kwa mfano hii 3RZ inataka 5W30 oil, plug yake hii inatumia plug ya kawaida ambayo sio ya sindano. Kwa mfano hii 3RZ 2002 ambayo kwenye J120 inatumia K16 RU11 plug. Kwa hiyo ni gari ambazo very reliable, na even suspension part za hii Prado J120 ina share na 4Runner, kama una 4Runner, kama una Toyota Hilux, na kama pia una Toyota Fortuner. Kwa hiyo ina share suspensions. Lakini hii gari bwana ni nzuri sana, na hizi engine zote they are very reliable. Ni wewe tu la kufanya service, hazina tatizo lolote. Sasa hebu tuingie ndani ya Land Cruiser. Kitu cha kwanza utakachogundua hii gari tunapanda. Wenye Suzuki Swift tafadhali, unaweka mkono hapa, unaweka mguu hapa, afu unapanda. Maana watu wa SP wamesema, "Ah, Dr. Mechanic cha ujinga unatazama sana." Well, hizi siti cha kwanza ziko very comfortable. Na wasifia Toyota hapa. Siti ni kubwa, ziko soft, ziko comfortable. Mimi nimekuwa na Prado Mchaga muda mrefu sana, lakini hizi siti ni comfortable. Big improvement kutoka J90. Lakini vile material waliotumia kwenye mlango bwana ni balaa zito. Yaani ni leather, yaani hakuna soft plastic. Yaani hakuna ile cheap plastic kiasi hicho. Hata material waliotumia kwenye steering hapa ni material fulani, unyama mwingi sana, soft fulani ya kubonyea. Alafu hata even the dashboard material ni mazuri, alafu unaona ile line up zilizokaa kwenye dashboard. Hata hii center console ilivyokaa hapa ni material mazuri sana. Hata ile cluster ya speed ni improvement kubwa sana kutoka kwenye J90. Improvement ni kubwa, imekaa kama digital fulani lakini ni analog. Inaonyesha so clear na information nyingi sana. We big up Toyota kwenye hilo. Lakini vile ukiangalia hii center console imekaa ina material mazuri sana, au sio bwana? Hapa kuna ka screen kadogo haka kanaonyesha saa, kanaonyesha navigation west, north and so on, mambo ya geographic hayo. Alafu kuna average hapa current in 2.4 km per liter. Hii gari imekaa silencer muda mrefu.
na tumetembea umbali mfupi, kwa hiyo hatuwezi kupata actual fuel consumption. Lakini pia kuna radio aftermarket, alafu hapa hichi ni kioo cha kuonyesha AC na inakuja na dual climate control kwamba abiria ana control zake na wewe una control zako. Lakini vile vile hapa chini unakutana na 12 volt circuit kwa ajili ya kuchaji vitu vyako, simu and so on. Lakini hii sehemu kuna button ambazo kwenye high trim levels unakuta pale unaweza uka lock center differential manually. Lakini kitu cha msingi kabisa kuna hiki kidunguli hapa unachokiona hichi hapa. Hii gari ni four wheel drive, alafu ni proper four wheel drive ikiwa na transfer case. Kwa hiyo unaona hapa kuna H. Hii H ni high gearing ambayo unaweza ukaitumia kwenye highway speeds and so on. Inakwenda kuvuta tairi zote nne, unapata traction kubwa ya kutosha kabisa. Lakini kuna HL, hii ni high gearing and low center differential. High gearing and lock center differential. Hii unaitumia kwenye highway speeds, hasa kwenye barabara ambazo zina poor traction. Una barabara inakuta kuna mvua inanyesha au umekoma kwenye matope kidogo au kwenye snow au unatembea kwenye barabara ambayo ina mchanga, unaweza ukaitumia, au sio bwana? Alafu kuna neutral, alafu kuna LL. Sasa hii LL hii ni lower gearing and lock center differential. Hii unaitumia for extremely off-roading. Hasa umeenda huko mapolini unataka kufanya extreme off-roading, unaweza kuitumia. Na speed isivuke 25 km per hour, au sio bwana, au kilomita 25 kwa saa moja. Sasa kuengage kutoka kwenye high kwenda kwenye H, kutoka kwenye H kwenda kwenye HL, just una push tu hapa, gari ikiwa kwenye D bila shida kabisa. Lakini sasa ukitaka kwenda kwenye low gearing and lock center differential for extremely off-roading condition, maelekezo unafuata kama ilivyo hapa. Cha kwanza ni neutral, unaweka hii gear shift to neutral. Umenielewa eh? Ukishaweka hii gear shift to neutral, una shift hii gear to neutral position. Umenielewa eh? Alafu sasa una engage four wheel drive sasa hapa. Na utaona kwenye dashboard hapa kimewaka kile kidude kama umelock center differential. Hapa sasa ni off-roading, extreme off-roading condition. Kurudi hapo na hakikisha gari ikiwa imesimama sasa. Kurudi, ukimaliza kuweka hapa unaweka gari kwenye D, then unaanza kufanya off-roading yako, umemaliza. Ukishamaliza unasimama, unaweka kwenye N tena, unarudi neutral, au sio bwana? High, alafu unarudi high ya kawaida, unatia zako D hapo, unaendelea na maisha kama kawaida. Lakini vile vile inakuja na proper handbrake bwana, au sio bwana? Hapa ume disengage, hapo ume engage. Alafu inakuja na cup holders mbili hapa kwa ajili ya abiria na dereva and this then kuna hii system hapa, ukiangalia unaweza ukaisogeza nyuma ili kuongeza armrest and so on. Alafu unaweza ukanyanyua hii, unakutana na storage hapa kwa ajili ya kuweka. Ni na storage kubwa sana actually. Sijajua kama kwenye top trim ambazo inakuja na fridge, lakini so far ina space nzuri. Well, space hapa mbele ni nzuri, it is comfortable. Material aliyotumia hapa juu ni mazuri, inakuja na sunshades hapa zikiwa na kioo pia kwa ajili ya kujipamba hapa. Well, material so far hapa juu pia ni mazuri sana. Hebu tuangalie sitting position ya nyuma, alafu tuendeshe hii gari, au sio bwana? Sasa space ya nyuma pia ni nzuri. Mwendo ni ule ule, unashika hapa unapanda. Hii gari unapanda. Watu wenye Suzuki Swift jamani, hizi gari tunapanda. Well, space hapa nyuma ni nzuri sana. Hii siti mimi nimeisogeza mpaka nyuma kabisa ili ni test space hapa nyuma. Still nina legroom ya kutosha, headroom ipo ya kutosha, siti ziko comfortable. Kwa msiojua, Prado ziko very comfortable, very comfortable. Kuna pocket hapa kwa ajili ya kuweka vitu, alafu kuna armrest. Ume notice kwamba ukitoa armrest cup holders zinasema "I'm here for you, babe." Ah, wewe ka armrest nako kako kama kale ka Subaru, lakini kidogo hii ina nyama nyama, au sio bwana? Alafu ina cup holders mbili hapa kwa ajili ya abiria. Well, material pia ni mazuri. Comfort hapa nyuma ni nzuri sana sana. Prado huwa zina very good comfort. Alafu kingine ninachokipenda kwenye Prado ni hii space ya chini hapa. Siti za mbele zimenyanyuliwa, kwa hiyo unaingiza miguu vizuri kabisa. Very comfortable. Yaani hapa naenda safari vizuri. Alafu uzuri ni kwamba hizi siti zina recline. Una uwezo wa kuzilaza. Na Isofix point hapa kwa ajili kama una watoto, hii sehemu hapa child seat unaiweka hapa, mtoto anakuwa safe and secure. Ukifunika hapa inakuwa very very good. Kwa hiyo ni gari ambayo ina space ya kutosha. Sasa ukiwa ndani ya Toyota Land Cruiser Prado J120 Prado Diamond, cha kwanza hii gari iko very comfortable. Hizi gari ziko comfortable kwa sababu generation hii Toyota ali revise front suspensions kidogo, ziko comfortable, unaendesha kama car like, sio kama unaendesha ile SUV. Comfortability ni excellent. Lakini upande wa stability na handling, hizi gari zina stability nzuri na handling nzuri. Watu wengi wamekuwa wakisema Prado haziko stable and so on. Unachotakiwa kukielewa ni kwamba hizi gari zina body imeenda juu na body yake ni nyembamba, ground clearance ni kubwa sana, karibia inchi 9. Kwa
Kwa hiyo unapata a lot of air resistance au mkinzano wa upepo unapoendesha hii gari. Kwa hiyo hii gari huwezi ukakata kona kama unaendesha C class au unaendesha Crown au unaendesha E class za chini zile sedan. Hii gari lazima uendeshe kama SUV. Kwa hiyo ukikata kona kwa spidi ya kawaida iko vizuri, ukiendesha kama SUV iko vizuri. Lakini vivyo kulikuwa kuna malalamiko kwamba hizi gari bwana zina tatizo la kuchomoka tairi, mara tairi unakuta imelalia kwenye fender. Well, hii gari kwa sababu ina double wishbone mbele inakuja na suspensions za double wishbone mbele. Kwa hiyo kuna ball joint ya juu na ball joint ya chini. Zikiisha hizi ball joint lazima tairi ilalie pembeni. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo ukisikia unaendesha kwenye rough road unasikia kutu kutu kutu, ujue ball joint imesha kwenda na maji. Alafu pia watu wanasema tairi kuchomoka. Hii inahusiana sana sana na wheel bearing. Au sio bwana? Wheel bearing inakusaidia wewe kuzungusha hizi tairi zako. Sasa ukiwa unaendesha gari unasikia na kuzomea, kama unaangalia hiyo video hapo utaona wheel bearing ikiisha inakuwaje. Ukiangalia hiyo video unasikia kabisa wheel bearing zimekwenda na maji. Kwa hiyo ukishasikia huo mvumo, nenda kwa mechanics angalia ni wheel bearing za mbele au za nyuma, na kushauri ikiwa imeisha moja ya kushoto, badilisha na ya kulia. Hautopata shida ya kuchomoka tairi. Lakini kitu kingine watu wamekuwa wanalalamika hizi gari kwamba ukiwa highway zinakuwa na vibrations. Shida ni kwamba kwenye hiyo steering rack hapo ukiangalia kwenye hiyo picha unakuta kuna kitu kinaitwa rubber boot. Sasa hii rubber boot kazi yake ni kulinda pale maunganiko ya tie rod end na inner rack end. Kwa hiyo ile rubber boot watu waangaliagi, ni kitu cha 30,000 tu ile rubber boot. Ikitoboka hiyo, maji yanaingia, uchafu unaingia, unaharibu steering rack, gari inaanza kuvibrate, au sio bwana? Tatizo lingine linalosababisha vibrations ni bushi za hizo wishbone bushes kuisha. Kwa hakikisha wishbone bushes za juu na chini zote bushi zake ziko vizuri. Na kitu kingine, unaponunua tairi zako za hii gari, hakikisha unanunua brand nzuri. Kuna brand ambazo tairi zikianza kuisha, inaisha, haiishi kuna uniform way. Unakuta kashata hii imeisha, kashata hii haijaisha. Kwa hiyo ikitembea lazima utasikia some vibrations. Ile hizi gari ziko vizuri. Na naweza nikakushauri upande wa reliability, hii ni Toyota, gearbox iko okay, kila kitu kiko okay. Kitu ambacho naweza kukushauri kwenye hizi gari bwana, usiwe mbaili. Unapoenda kufanya service kila baada ya kilomita 10,000, hakikisha unafungua miguu huko chini, unaangalia mabushi, ma stabilizer link, bushi za mikono wa nyuma, unafanya ile propeller shaft kwa ajili ya four wheel drive, unaweka grease, utakuwa on the safe side. Sasa upande wa fuel consumption, watu wengi bwana hawaelewagi hili, lakini Prado mimi naweza nikakushauri ukitaka Prado chukua ya diesel. Prado chukua ya diesel. 4 cylinder petroli Prado zinakula wese na hazina nguvu. Kwa mfano hii ni 3RZ tuliokuwa nayo siku hii ya leo. Hii mjini inaenda kilomita 5 mpaka 6.5 inategemea. Kwa mfano nikiangalia sasa hivi hapo imeniambia naenda kilomita 5. Umenielewa hadi hapo? Kwa hiyo hakikisha kama unataka hizi Prado chukua 1KD. Hii 3RZ mjini inaenda kilomita 5 hadi 6, safari kilomita 8 hadi 9. Alafu 1KD mjini inaenda kilomita 9 hadi 10, safari inafika kilomita 10, 12. Na 1KD hata mjini unaweza ukafika 12, it depends na mkoa unaokaa and so on. Kwa hiyo ulaji wa mafuta kama unawaza sana kuhusu Prado, chukua diesel. Na upande wa bei pia hizi Prado za diesel zina bei kubwa. Kwa hiyo kama unataka Prado J120 ya diesel 1KD FTV na una budget kubwa, unaweza uka opt for Fortuner. Next time tutakuja kufanya review ya Fortuner, utaelewa ni gari nzuri na haina comfortability kama ya Prado, lakini kidogo bei yake iko chini, lakini pia comfortability ipo, lakini sio kama hii ya Prado. Kwa hiyo generally Prado Diamond ni gari nzuri hata kwa 2023 naweza kukushauri, kwa sababu cha kwanza hii gari ni comfortable, ina performance, ina engine zina performance nzuri, ni reliable, ina design nzuri, space ya ndani ni kubwa, unaweza ukakaa watu 7. Na kitu kingine zina ulaji pia, kuna engine ambazo zina ulaji mzuri wa mafuta. Na on top of that, four wheel drive, hii gari bwana unaweza ukaenda nayo kibosho kule, unaenda kumsalimia bibi bwana bila tatizo lolote, na unakuwa safe muda wote. So ni gari ambayo naweza nikakushauri. Sasa hatuwezi kuongelea Prado bila kuongelea music. Watu hawajuagi Prado bwana inakuja na bonge ya music sound. Kwa SUV naweza nikasema za Toyota, ukiachana na Land Cruiser, Prado inakuja na muziki mzuri sana. Hebu tusikilize huu muziki wa Prado. Unakuja na speaker 6 hadi sasa hivi ni 6, yes. Na bezi 4 na tweeter naziona hapa 2. Kwa hiyo hebu tusikilize muziki wa Land Cruiser Prado bwana.
Ninahitaji kuona vijana wanaomchezea Bwana. Hebu tufanye hii Kwa ajili ya Bwana.
Sebene.
Are you ready? Are you ready? Come on. Come on.
Te, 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 te. Te, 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 te. Ah! Asante sana, asante sana. Prado huwa zinakuja na mziki mzuri sana. Sio Harman Kardon level za Range Rover, lakini wa Toyota bwana inatosha. Mziki ni unatosha sana. Sasa leo ulikuwa na mimi Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Until next time, see you. Kumbuka hela yako inatakiwa ikupe furaha. Endesha gari unaoipenda. See you next time. Hey, hey.
Come on, say.